Meet really earlier, actually.
Yes, but I've been busy going Yes.
I know.
Balozi wa Kuwait nchini Tanzania Mheshimiwa Jassim Al-Najim ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi hapo ofisini kwake Vuga.
In 2014, finally we signed agreement.
Balozi Jassim amesema Kuwait kupitia mfuko wake wa Kuwait Fund pamoja na jumuiya zake za kutoa msaada itasaidia Zanzibar kupambana na changamoto zake za maendeleo ikiwemo ubovu wa barabara, matatizo ya maji maskulini pamoja na kupambana na ukosefu wa damu unaozikumba hospitali nyingi nchini mara kwa mara.
So rather than digging a water well here, just push it to 20 meters and do it in the school.
Yes.
So the student inside the school will get benefit and also neighbors or the people around.
Amesema mbali ya miradi hiyo, Kuwait pia itasaidia sekta ya elimu kwa upande wa kuongeza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar watakaopendelea kusoma nchini Kuwait. Balozi Jassim amesema uhusiano mzuri uliokuwepo baina ya nchi hizo mbili unaihamasisha Kuwait kuendelea kusaidia miradi mingi iliyokuwepo nchini ili kuwarahisishia wananchi maisha yao ya kila siku. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema wakati umefika kwa Kuwait na Zanzibar kuanzisha uhusiano wa kiutamaduni kati ya pande hizo mbili utakaopelekea kubadilishana vikundi vya utamaduni. Balozi Seif amesema utamaduni una nafasi kubwa ya kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Kuwait kwa vile hutoa nafasi kwa wananchi wa kawaida wa pande mbili kukutana na kubadilishana uzoefu katika maisha yao. Balozi Seif amesema kuna mambo mengi yanayounganisha wananchi wa Zanzibar na Kuwait ambayo yakiimarishwa na pande hizo mbili yatasaidia kuongeza kasi ya mashirikiano ya karibu.
Okay, yeah.
So that we have some oil and gas.
Exactly.
So because we are more
Akizungumza suala la uchimbaji wa mafuta na gesi, Balozi Seif ameiomba Kuwait kuisaidia Zanzibar kwa upande wa kuwasomesha vijana wake ili mafuta yatakapogunduliwa Zanzibar iweze kuwa na wataalamu wake.
And this is a very symbolic.
Ni Hassan Isa nikiripoti kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.